Eh? Sheria ni tena ngumu. Wewe inatakiwa uwe juu ya sheria ya adhabu. Haleluya. Kuna sheria nyingine unaweza kukuta zimewekwa kwenu zinakutesa. Si unafahamu kuna sheria nyingine zinakuja kwenu lakini zinakutesa. Alafu ukiangalia hazina maana yoyote. Uongo. Kuna nyingine hazina maana yoyote. Yaani imewekwa tu kwa ajili ya kutesa tu watu. You are above the law. You are above the law. Upo juu ya sheria ya adhabu. Haleluya. Kila sheria ya adhabu iliyowekwa kwako na kutangazia uwe juu. Kuwa juu. Wewe kuwa juu ya sheria zote za adhabu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Fungua kitabu cha Mathayo. Mtaona tena kuna habari nyingine hapa ya kusimua kidogo. Mathayo 17. Mathayo 17 mstari wa 14. Tuanze na mstari wa 14. Mlango wa 17 mstari wa 14.
Mathayo mlango wa 17 mstari wa 14.
Ndiyo.
Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema.
Sikiliza, yani hapo kuna mtu mmoja tu alitoka huko anapojua yeye, alivyomuona Yesu akafika anampigia magoti. Ehe. Mstari wa 15.
Mstari wa 15. Bwana, mrehemu mwanangu.
Sasa huyu anayezungumza ni huyo mtu aliyempigia magoti, si ndio?
Ndiyo.
Kwanza hapa kwenye hii mistari, hebu twende kwanza, tusende kiroho, twende kwanza kiakili. Sijui nieleweke. Ufahamu. Hapa saizi tucheze na ufahamu, eh? Sawa? Ufahamu tu kwanza. Ufahamu tu wa kawaida. Huyu jamaa akamwendea, akampigia Yesu nini? Magoti. Ehe, Bwana,
Bwana, mrehemu mwanangu. Kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Kwenye maji.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Mstari wa 17. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Mstari wa 18. Yesu akamkemea pepo, naye pepo akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Mstari wa 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu.
Mstari ule wa 21.
Mstari wa 21 imewekewa mabano.
Yaani umewekewa msisitizo. Huo mstari wa 21 umewekewa msisitizo.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Ishia hapo hapo. Mstari wa 14 unasema hivi: nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjibu akampigia magoti akisema. Mtu mmoja. Yaani hapo sasa nataka tuelewane tu afu tena kiroho. Sawa? Yaani alikuta makutano yule mtu mmoja Akaanza kusema jambo moja. Akasema hivi, lakini akaenda akapiga magoti kwa Yesu. Mkutano mkubwa, Yesu yupo, kuna mtu ametoka huko moja kwa moja akaenda kupiga magoti kwa Yesu. Mstari unaendelea, mstari wa 15. Yule mtu sasa akasema hivi, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa. Anatoa maelezo sasa, yaani anaomba rehema. Anaomba rehema kwa nani? Kwa Yesu. Asema umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi kwenye maji. Anatoa story kuhusiana na nani? Na mtoto wake. Mstari wa 16. Huyu sasa, huyu mtu anaanza kuwasemelezea wanafunzi wa Yesu kwa Yesu. Anasema nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yaani sasa na mimi na wewe tunakuwa siku zote mnaziona show zote, mnaona upako wote. Kuna sehemu inatakiwa, kuna mtu mgonjwa inatakiwa umponye, lakini usiweze. Kinachotokea nini? Kwa hiyo hapa kilichokuwa kinatokea, huyu mtu alienda kuwashtaki wanafunzi wa Yesu kwa Yesu. Sijui inaeleweka. Hapo kuna mashtaka, kaenda kusemelezea. Angalieni, kuna watu wasije kuwasemelezea kwetu. Nyie mna upako mkubwa sana nyie. Mna uwezo wa kuamuru jambo na likawa. Watu wasitoke huko waje kulalamika hapa. Hapa kuna jambo ambalo wamelalamika. Mtu mwenye matatizo, mwenye changamoto, yeye hakuhitaji maombi, hakuhitaji kufunga wala hakuhitaji nini. Alichohitaji ni kumponya mtoto. Alikuwa anahitaji tamko. Alikuwa anahitaji nini? Matamko. Lakini wanafunzi, tena yule asemi wanafunzi, asemi wanafunzi wa Mungu, wanafunzi wako. Yaani sasa na nyie huko likushindwa sasa, mchungaji, muumini wako ameshindwa. Inakuwaje hiyo? Yaani pili, kwa upako wote hata kama upo chini unashindwa kumtamkia mtu na akapona. Una upako Bwana. Nyie mna upako. Jiaminini, mna upako. Msije kujidharau hata siku moja. Wewe sio muumini wa kawaida. Kwa na Yesu Kristo kila alikuwa anapita alikuwa anaonyesha show. Zile nguvu zake zilikuwa zikifanya nini? Kazi. Lakini huyu mtu na yule mtu mwenye mtoto mwenye changamoto alijua kabisa kwa kuwa hawa jamaa wametembea na Yesu siku zote, wana upako wa kutosha. Kwa hiyo wale watu walibeba watu wao, mtu wao akawampelekea wanafunzi. No, wanafunzi. Wanafunzi wakaanza maombi. Wakaanza maombi baada ya kutamka. Kwa kuna maombi na matamko jamani. Nyie ni kizazi cha watu wenye matamko. Haleluya. Nyie mnatamka na ukitamka inakuwa. Wasema tumemleta Bwana, tulimleta mwanangu kwa wanafunzi wako. Unajidai wanafunzi, unasema una wanafunzi wewe. Tulimletea mgonjwa walishindwa. Uwe na upako Bwana. Yaani leo unavyoona kinachoendelea hapa nawe kuwa na upako. Kuwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 16 kuna kusemelezewa. Usije kujiona wa kawaida kwenye madhabahu hii. Wewe una nguvu sana.
Yaani nakwambia wewe una uwezo kuiamuru biashara yako, unasema wewe biashara sikiliza. Leo vitu vilivyo vitatoka. Nyie kama ndo nini ile mboga zile, unasema, nyie mboga nyie. Kwanza leo silali Chunya. Yaani kifika tu watu washanidaka. Kama una kibanda chako unauza yale matunda yako, unasema ninyi matunda nyie. Mimi ndo na upako. Nyie ni matunda tu, mimi upako upo kwangu. Mtaisha leo kwa wakati mmoja. Yule mtu alienda kusemelezea kwa bosi. Sasa na yule mtu alizungumza vile mbele ya wanafunzi. Hebu niambie sura za wanafunzi zilikuwaje? Vichwa vilinama chini. Waswahili wanasema waliona so. Yaani sasa na rais, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemtuma mkuu wa mkoa aje kushughulikia habari za wapi? Za mkoa wake, si ndio? Yaani tu issue inayohusiana na shamba. Shamba tu, labda mgogoro wa shamba. Mtu anajibeba anaenda hadi kwa rais. Bwana Mheshimiwa Rais, mkuu wa mkoa yule ule mtumishi wako kule mjini kashindwa kunitatulia mgogoro wa kiwanja. Kinachotokea nini pale kwa Mheshimiwa Rais? Kuna mambo mawili: akutoe kwenye nyadhifa au akupe adhabu. Haleluya. Mstari ule hapo umepaelewa kwanza hapo. Kuna sehemu, yani hapo kuna sehemu tunaenda. Yani hivi taratibu. Kuna kitu tunaweza kukielewa. Yani wamekaa na Yesu siku zote. Wameona ule upako siku zote. Wamemwona Yesu akifanya miujiza siku zote. Sasa mtu anasema ili tusimsumbue bosi wenu, sawa? Hata wewe unaweza, kwa kuwa siku zote upo naye. Hivi unajua nyie kuna watu wanawaijieni ili muwahudumie, mnawakataa kuwahudumia. Inabidi muwahudumie. Huu upako ambao upo hapa lazima uambukizwe kwako na kuambukiza katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Wewe una uwezo, ninyi ni jeshi la ufalme wa Mungu. Lazima tuenende katika viwango vya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Tuendelee mstari wa 17. Alafu Yesu hakukanusha huo mstari. Hakumkanusha yule mtu. Hakumwambia mimi hao watu sijawapa mamlaka ya kuponya. Yaani hapo Yesu hakumwambia yule mtu, Bwana ni kweli walishindwa kumponya huyo ndugu, sijawapa mamlaka. Yesu hajakanusha, manake walikuwa na hiyo nguvu. La sivyo kwenye mstari pale kwenye Biblia isingekuwepo ile kama wangekuwa na nguvu. Mstari ule unaofuatia, mstari wa 17 unasema hivi: Yesu akamjibu yule mtu akasema, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Sikiliza, pale kuna kitu kisichoamini. Kwana kuna issue ya kutokuamini. Wewe vyovyote vile unavyovitamka ni lazima kuwe kuna nguvu ya kuamini ndani. Yaani ukiona namna hiyo unasema umefunguka. Sawa? Sijui naeleweka? Wangapi wananielewa? Yaani anasema kizazi kisichoamini. Akaanza kuambia na wale wanafunzi wake, hivi nyie kizazi kisichoamini, siku zote tupo wote. Andiko linaendelea, nasema hivi, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Basi pale pale akasema, mleteni. Mleteni kwangu. Mleteni. Wale wanafunzi, ndio, ndio, ndio. Tumpeleke kwa bosi. Walimpeleka kwa bosi. Walimpeleka kwa bosi. Sasa afanyeje Yesu? Kama wote waliowaambia wawe na imani hawajafanya. Kwa mfano wewe ukipambana nao wakikushinda, afu amekuja hapa anakulalamikia wewe, tunafanyaje? Tunasema tumlete. Si ndio? Ili raia ufalme wa Mungu akae vizuri. Ukishindwa unamleta. Maanake imani, maanake ni kizazi kisichoamini. Ni kizazi kisichoamini. Mstari wa 18. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Akamtoka yule kijana. Naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Mstari wa 19. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha. Aibu. Aibu. Hebu uangalie mstari wa 19. Si palikuwa pana makutano? Si palikuwa pana watu wengi? Afu Yesu akamponya muda ule ule. Kinachofuata nini? Wale wanafunzi. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha. Wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yaani walienda choo bingo ili watu wasijue. Walienda chocho. Waambia Yesu, hebu tuambie, sisi mbona tumeshindwa? Tuna tatizo la gani sisi? Angalia hapo wameuliza, lakini wakienda wapi? Faragha. Wakamvuta pembeni Yesu. Sema, hii inakuwaje hii? Hii inakuwaje? Kisha mstari wa 19, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatuwezi kumtoa? Yesu akawaambiaje? Kwa sababu ya imani yenu. Yaani aliwashangaa. Yesu aliwashangaa. Asema hii tatizo lilo kubwa ni imani, hamna imani nyie. Tatizo ni hamna nini? Imani. Hapo alikuwa amekasirika. Yaani wewe siku zote upo na bosi afu huna imani. Yaani nyie mna uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana nyie. Asa, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Tunaenda vizuri? Hapo kuna sehemu mpaka nikufikishe. Yaani mpaka kuna sehemu nakufikisha panapotakiwa. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Yaani haya mambo yaendi kama imani hauna, una upungufu wa imani. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka. Ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Yesu alisema laiti ungekuwa na imani ya punje kidogo, yani kanukta tu, unaweza kuamuru mlima huu uondoke. Kwa hao wanafunzi wa Yesu hata kile kijipunje tu akikuwepo. Siku zote upo naye boss. Yesu aliwaambia hata kijipunje kidogo cha Nacho mnaweza kuamuru mlima huu uondoke. Jiulize wewe una imani gani? Unaweza kujikuta upo au una imani yoyote. Yesu amekutaka hata kakipande kadogo ka imani. Yaani manake wale wanafunzi, hata kama ni wewe unaweza kufanyaje? Si lazima upate hasira. Hata kama ni wewe unafanyaje? Umekaa nao watu wameona miujiza, afu wameshindwa. Yesu akamwambia, yani kwa hii mwe yani kaeneo kadogo ka imani, kapunje ya haradali, mnaweza kuamuru kila kitu kufanya kikae vizuri. Haleluya. Sikiliza kinachofuatia. Yaani hapa tunaenda kwa akili na kiroho. Sawa? Wangapi wananielewa? Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani. Namba moja, upungufu wa imani. Hawa walishindwa kumtoa pepo kwa sababu hawana upungufu wa nini? Wana upungufu wa nini? Wa imani. Akasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Afu hii haradali mimi nayo hii punje, yani siku moja ndakuja kuonesha. Sijui kwa nini sikuibeba leo. Mnaisoma tu kwenye Biblia tu, mnaisoma. Si mna hamu ione? Yaani nikikumbuka, sijui Pastor Mkumbo alinipaga. Aliniambiaga unaona hii hapa baba itoka nayo Israeli yake. Kapunje kidogo. Ngoja ni sijui katakuwa kamesha ngoja ndakaangalia. Ndakuonesha. Punje ya haradali. Mnafahamu haradali nini? Sio punje ya nani? Ya kokwa la parachichi. Mtawaambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala alitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Yaani lolote lile unalotaka liwezekane, ukiona kidogo linawezekana. Na kutangazia uwe na imani ajabu hata kidogo tu ambacho kinaweza kuamuru jambo na likawe. Napandisha imani yako ikue namna hii. Imani yako ikue namna hii, ili ukafanye vitu vikubwa, ili ukafanye vitu ambavyo wewe unaona haviwezekani vikawezekane. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ipokee imani, ipokee. Pokea hata kakipande kadogo tu, kaeneo kadogo ka imani, kakasababishe miujiza. Imani utakayokuwa nayo kasababishe miujiza. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mstari wa 21. Jamani, simeshaona kule juu kote. Hapo Yesu alikuwa na furaha, alipokuwa anaongea nao alikuwa anaongea nao kwa Hapo alikuwa mkali. Hapo alikuwa nini? Hapo alikuwa mkali Yesu. Mstari ule unasemaje? Ule unaofuatia wa 21. Kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni nini sasa pale? Na ndicho sasa makanisa mengi yanatumia huo mstari kwa sababu hawana imani.
Mstari wa 21. Kwenye mabano.
Kwenye mabano.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Yani kwa kufunga. Yani Yesu Kristo ilibidi awapige adhabu kwanza. Imani hauna, ndio maana unaambiwa ukafunge. Imani hauna. Hapo Yesu ilibidi awaambie, lakini kwa namna hii hapa ni kwa kufunga, kusali na kufunga. Kwa namna hii lazima upande milimani. Sio sikia watumishi wamepanda milimani. Adhabu. Wanatembea kwenye adhabu. Tembea kwenye adhabu. Yesu ilibidi wapige adhabu.
Na Yesu kuna siku akasema hivi, watafungaje na wakati wapo na bwana harusi? Si ndio maandiko anasema hivi? Kwani walikuwa wanashangaa, "He, vipi mbona wanafunzi wako hawafungi?" Yesu aliwaambia hivi, watafungaje na wakati wapo na bwana harusi? Manake wapo na nguvu, wapo na upako. Haleluya. Haleluya. Sijui hapo kuna kitu kina sense kwenye akili yako, kuna kitu kina sense. Kuna hekima inalia kwenye akili yako. Asema lakini kwa namna hii hamwezi kufanya chochote mpaka mfunge na kusali. Kwa nini unafunga? Hauna imani. Maandiko yanasema hivi, Yesu alikuwa anasema hivi, kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani. Kwa hiyo kwa kuwa una upungufu wa imani, funga. Na kama unajiona una imani ukafunge. Kwa ninaamini ninachokitoa ndicho. Yaani ninaamini kile ninachokiamuru kwako ndicho, ni mamlaka, ni uweza. Utasemaje sasa mimi nivae magunia kumtafuta Mungu? Utasemaje mimi nipande milimani kumtafuta Mungu? Na kati namwamini Mungu kama yupo. Haleluya. Na kutangazia uwe juu ya sheria zote za adhabu. Kwa maana kuna adhabu nyingine zimewekwa ili wewe uwe chini ya. Mimi natangaza you are above the law. Upo juu ya sheria. Upo juu ya sheria ya adhabu. Kila adhabu iliyowekwa juu yako natangaza kuwa juu ya sheria ya adhabu. Hao watu walipigwa adhabu. Walisema kwa namna hii hamwezi kutoa. Kwa namna hii hamwezi kutoa. Lazima ufunge. Afu bosi wao akiwa anakula namna hii, piga zake njugu, afu umefunga mpaka ikushike adabu. Mpaka ikushike adabu. Na alitaka Yesu wale wanafunzi mpaka waamini ya kwamba huyu tunatembea naye ni master. Haleluya. Kama mimi hapa naweza kutetereka kwenye kutoa pepo. Sijui tutatoka. Afu naweza kuita jamani watumishi, mzee wa kanisa njoeni tumuombe huyu. Yaani umesimama hapo na kazi. Yaani mimi nakazana. Toka katika jina la Yesu, unaona ngania na kurudisha. Mimi nakungoa, wewe unasema na kurudisha. Au je kuonaga yale maombi yale ya watumishi wengi? Wanatoa pepo mmoja wamemzunguka. Au nyinyi hamje kuona? Eh? Yaani yule ni upungufu wa imani. Yaani kuna mtu labda ametokeza na mapepo. Au uje kuonaga? Unakuta mwingine ameshikilia miguu, mwingine ameshikilia mgongo, mwingine ameshikilia kichwa. Toka! Sasa mtumishi amekazana na kuondoa. Mwingine anasema na kurudisha kuzimu. Na sasa mtumishi amekazana na kuchomoa ulipo. Mwingine pembeni na kurudisha, na kurudisha, na kurudisha. Mtumishi amekazana na kuondoa. Au wewe uje kuona haya maombi? Pili, si ushaona haya maombi? Yaani mwenye pepo mmoja amezungukwa na watumishi 10. Na kati ukiwepo hapa ni authentic. Unasema tu wewe ondoka. Haleluya. Manake ni mamlaka. Manake nini? Ni nguvu. Au hapo kuna siku tulikuja kuwakusanyisha hapa siku moja, jamani tumzunguke huyu mtu. Eh? Tulishamzungukaga mtu mmoja hapa. Yesu akasema, nyie jamaa nyie ninawafahamu nyie. Ili mshike adabu, mfunge. Mfunge. Afu msosi tu wa maana ulimsogea na kula. Kwa sababu ya upungufu wa imani. Kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani. Haleluya. Na kutangazia uwe na imani. Na kutangazia uwe na imani. Kuwa na imani. Kuwa na imani, na ipandishe imani yako ili uwe juu ya sheria zote za adhabu.
Imani yako ikafanye kazi. Natangaza hicho kinywa utakachokitamka, kuna neno utakalotamka likawe, ukajae mamlaka na nguvu. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ukiamuru kazi hii iende na iende kweli. Kama kuna jambo ambalo lilikuwa limekaa halijakaa vizuri, ukitamka na iwe. Pokea, pokea upako huu wa kuinuliwa zaidi. You are above the law. Upo juu ya sheria ya adhabu. Sheria ya adhabu, wewe upo juu, upo juu, upo juu. Yenye ipo chini namna hii. Ukawe na nguvu. Ukawe na nguvu. Usije kukutana na adhabu kama hiyo. Ndio maana unakuta makanisa mengine unakuta yanafunga. Wanasema eti mtu unafunga kavu. Imani yako iko wapi wewe? Hallelujah.